Ama Wakenya? Mnapenda amani? Si nyinyi ndio mlichagua huyu Makelo? Si mlijua yeye ni Bukusu? Na mkasema mtamchagua? Na huyu mama ya kaunti. Sasa wale wanasema tufanye ukabila, nyinyi watu ya Mount Elgon mnawaambia namna gani? Washindwe wasishindwe? Tangu mtu awe naibu wa rais hajakuja hapa kujenga toilet. Nyinyi mtakubaliana na yeye? Ule mtu anahubiri ukabila. Sasa maajabu ya Musa, watu ya Mount Elgon wanasema hawana candidate, ati candidate yao ni kondoo. Si umeona hii watu tumewashinda? Ati wakiweka kondoo hapa na waweke William Ruto hapa, ati watapigia kondoo. Sasa candidate yao si ni kondoo? Sasa tunashindana na kondoo sisi kweli? Si tayari tumewashinda? Waangalie hapa Mount Elgon, mnaamua namna gani? Mimi nataka niseme hivi, Bwana Makelo, hawa watu ya Mount Elgon, mimi kwa maoni yangu, hawa ni roho safi. Hawa watu ni roho safi. Hawa watu wamepeana maji yao iende mpaka Bungoma. Mimi naomba hivi Kapondi, na naomba governor, tuwekee watu ya Mount Elgon tangi kubwa hapa juu, ndio hii watu wakunywe maji. Mtakunywa ama hamtakunywa? Nyinyi ni watu waungwana, nyinyi ndio mnaweka hii kitunguu. Na mimi omwa sima, Makelo, wekea hawa watu factory kuliko kwenda mpaka Kimilili huko chini, wawe na factory hapa. Unaona mauno? Unataki? Kapkuko? Mko sawa si sawa? Na mimi najua leo lazima tufanyie empowerment ya kina mama. Na mimi najua leo akina mama wataenda mbele. Mtaenda mbele ama mtaenda nyuma? Mtaenda mbele kabisa. Na unajua hapa ndio Mungu alitengeneza akaweka uwezo. Leo Mungu akiitana, watu ya kwanza kufika kwa Mungu ni watu ya Mount Elgon. Wale watu wengine tutaanza kung'ang'ana hapa chini, by the time tunafika mlima, nyinyi si mtakuwa mmefika? Makosa yenu itakuwa imemalizwa kitambo. Mimi na Lusaka tutaanza kuulizana hapo tutafika saa ngapi? Sasa hapa Kapondi, wewe ni mchapakazi. Maipchi bichu barabaret. Ako ameche kora awek yu nyeketech kaniseshek chebo Mount Elgon. Okase Kapkuko? Okase? Kimeche keweke nyekeyai kasit kotok eng gaa. Kenamkei ak Kapondi komasobe emet. Sobe anan masobe? Jambo la pili, Mheshimiwa Kapondi, maneno ya title deed hapa Mlima Elgon. Hii watu wetu wapatiwe title deed wawe kama watu wengine. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na mimi naomba Makelo, sheria ikiruhusu watu ambaye wanaumia, na mimi najua unawachunga. Mimi naomba usiku na mchana, hawa watu ya Mount Elgon, sheria ikibadilika, tuibadilishe, tuipatie kaunti ya Mount Elgon. Si ati kwa sababu mnajitenga na wakabila wengine, hapana. Tunataka ili services iwe haraka haraka. Si mnaona maisha hapa ni ngumu? Kufika Mount Elgon unafika saa 4 ndio unafika hapa Kopsiro. Sisi tunataka hawa watu wetu wapate services kwa njia haraka, ili wakishikana na Bungoma iwe kitu moja. Si nyinyi ni kitu moja? Huyu Kufuela alikuwa anaenda safari, aliposikia mkutano iko Kopsiro, akawacha safari kwa sababu yeye alitaka watu yake waende mbele. Ko kaitu Kapkuko, komasobe Kapkuko? Sobe anan masobe? Imeche ngemwa kele harambee omwoiwo, nyinyi mnasema namna gani? Ni two term, si two term? Hebu nione kwa vidole, ishara ya vidole hapa nyumbani. Na umeona hawa Makelo anasema kwamba watamshikilia rais wetu, ili na sisi tuombe Mungu, tukimaliza ije hapa Bungoma County. Nyinyi mnakubali hii kiti ya rais ikimalizika ije hapa Bungoma? Mnasema hivyo? Mnajua Papa wa Roma? Mnajua anatoka magharibi? Aendelee ama asiendelee? Tuendelee kushikana na wao kabisa. Sasa mimi nataka tufanye hii kazi, na ukija hapa unaongea. Ak ikochi ki chepyosok chebunu tulwetab Kony. Makokas komie chepyosok? Na ile mimi naomba hii kina mama muitumie vizuri, kwa sababu ndio itawasaidia. Kama ulikuwa na 2,000 na umpe 5,000 ama 10, imesonga ama haijasonga? Mimi nataka muitumie empowerment kwa njia ya kujijenga. Kuna mtu leo atalipa school fees, na hiyo ni pendekezo yangu. Na mimi naomba pia Kapondi, hii Mlima Elgon, watoto ya hapa wote wasifukuzwe waende nyumbani, wasome. Kokas biikab Mount Elgon, ongemete maiyek ak kosomanso lagok. Sisi tunataka siku moja governor atoke hapa Mount Elgon. Si ni kweli? Ile tunaomba tu, saa ingine Mungu akitujalia Makelo, ukiona mtu mzuri hapa anatosha kuwa governor, we endorse. Hii watu wanajua kuomba kura hata Wabukusu. Ama nyinyi hamwezi kuomba kura mpaka huko? Naambia Kapondi, omba kura, alafu si mmejua Kapondi tumekuwa tukisupport mandugu zetu. Ngonyo ng'echeret ole Mount Elgon komi makosa? Makararan ii? Kotenyo. So mimi nataka niseme ya kwamba mimi nimekuja kusimama na nyinyi. Wale wanakasirikia empowerment, watu ya Mount Elgon wamesema shetani ashindwe. Wale wanahubiri ukabila, nyinyi mnasema Rais anasema anaenda term ya pili kwa sababu ya maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni mambo ya SHA. Na mimi nauliza hapa Mount Elgon tuweze kuregister kwa wingi. Hapa shida ni mingi. And I hope iko hospitali hapa Kopsiro. Iko hospitali, sio? Tutafanya bidii iongezwe ifike kabisa ile level ya kusaidia watu wetu hapa mlimani. Jambo la pili tunauliza rais, anasema term ya pili kwa sababu ya hospitali, kwa sababu ya barabara. Mmeona hukumu ya sehemu hii kufika hapa. So mimi nataka tu niseme ya kwamba hii maneno yote tunashirikiana na mandugu zetu ili taifa iende mbele. Na leo tutachangia kina mama. Na kwa sababu nimefika na nitaanza, ndio niite Kapondi alete yake. Mimi na kuna mgeni wa heshima ambaye anafika, Wetangula, na lazima aje alete ya rais, alete ya naibu wa rais, wamama wa Mount Elgon waende mbele. Wamama hoye! Vijana hoye! Wazee hoye! Ameche oboiboitu konai bichu mbare kole oboiboi ngoroni. Oboiboi anan mobaibai? Ako yutok hapa ndio tulizaliwa sisi zote. Ile tu shida mlianza kugawa sisi. Sisi tukaenda huko Nandi, wengine wakaenda Kipsigis. Hiyo maringo yote hakuna, lazima ilitoka hapa Kapkuko. Na wakati Kapondi anaitana, tukuje ama tusikuje? Tumefika ama hatujafika? Leo nimekuletea Kapondi, hawa mama wako, hawa madada zangu, mandugu zangu, nimekuletea 500,000 kuunga maendeleo kina mama. Wapi ile kikapu? Wamama hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Wapi ile kikapu, Kapondi? Sasa mambo imeanza. Na wewe ulete yako, Kapondi.
Kikapu vile iko kubwa.
Yes, 500. Cheguka. Kapondi Fred Chesebe ameleta milioni 1. Haya. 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 Very good. Wamama hoye!
Tuendelee tusiendelee? Aaron Cheruiyot, seneta wetu, hebu tukae chini. Maosishe, osishe. Wakaso. Kapkuka oye. Mang'alali osishe korok okas ng'alek anan ne? Omeche osishe? Kakobwa toek komara ni komara. Seneta wetu wa Kericho anaitwa Aaron Cheruiyot. Hebu semeni Aaron Cheruiyot. Ameleta shilingi 500,000.